Kama unavyofahamu, Simba wamepangwa kunako hatua ya robo finali dhidi ya Kaizer Chiefs kutoka pale South Africa, kwa maana ya Afrika ya Kusini. Hii ikiwa ni mara baada ya draw kuchezeshwa tarehe 30 na kufahamu kwamba wanaanzia ugenini dhidi ya Kaizer Chiefs na walimaliza kunako kundi la ama kundi A wakiwa nafasi ya kwanza mbele ya Al Ahly, AS Vita pamoja na El Merreikh ambao wote hao walionja joto la jiwe la wekundu hawa wa Msimbazi Simba. Sasa mara baada ya yote hayo na kutinga hatua ya robo finali, lakini kufahamu watacheza na nani katika michuano hiyo kati ya tarehe 14 au 15, na robo finali ya kwanza itachezwa pale South Africa kwa Madiba, Johannesburg. Kwa kiasi kikubwa klabu ya Simba kwa sasa inatajwa kuwa klabu namba 13 kwa ubora barani Afrika. Simba imepanda kutoka nafasi ya 28 katika listi hiyo ambayo imetajwa top 30 ama timu 30. Namba 1 ni Al Ahly, namba 2 ni Esperance de Tunis, Wydad Casablanca wanashika nafasi ya tatu. Nafasi ya nne ni Mamelodi Sundowns kutoka Afrika ya Kusini, lakini pia Zamalek inashika nafasi ya tano. Nafasi ya sita ni TP Mazembe, nafasi ya saba ni Raja Casablanca, nafasi ya nane Etoile du Sahel, nafasi ya tisa ni Horoya AC, lakini nafasi ya 10 ni Al Hilal ambayo na yenyewe pia inatokea Sudan. Viwango hivi kutokana na points ambazo pia timu hizi zinakusanya katika michuano ya ligi ya mabingwa Afrika na kombe la shirikisho. Hii ni update ambayo nimeipokea na kuona ni vyema pia wewe kuweza kuipata popote pale ambako unatufuatilia, na hii ni rate ambayo imeweza kutolewa na kwa kiasi kikubwa kuonesha viwango vya ubora ambavyo kwa kiasi kikubwa Simba imeweza kupanda kutoka kwenye nafasi ya 28 hadi 13 kwenye timu 30 bora barani Afrika, na ikionyesha ni kwa kiasi gani listi hii pia inaonyesha ubora wa wekundu wa Msimbazi Simba ambavyo wameweza kufika mpaka hivi sasa, kwa maana ukitazama timu 30 bora kama nilivyokutajia mpaka nafasi ya 10 ikiwa ni Horoya, nafasi ya 11 ni Al Hilal Omdurman kutoka Sudan, nafasi ambayo kwa sasa hivi kwa maana ya nafasi ya 11 wanashika RS Berkane, nafasi ya 12 wanashika Enyimba Aba, nafasi ya 13 Simba Sports Club kutoka Tanzania, na kutoka nafasi ya 28 katika draw iliyochezeshwa kipindi kilichopita. Lakini nafasi ya 14 ni Pyramids Football Club, nafasi ya 15 ni C Sfaxien ambao wako kombe la shirikisho wanatokea Tunisia. Nafasi ya 16 wanashika AS Vita Club, nafasi ya 17 wako Orlando Pirates, lakini nafasi ya 18 wako CR Belouizdad, nafasi ya 19 wako FC Platinum, nafasi ya 21, nafasi ya 19 wako JS Kabylie, nafasi ya 20 wako FC Platinum, nafasi ya 21 wapo Coton Sport Garoua, nafasi ya 22 wako El Merreikh Omdurman, nafasi ya 23 wako Mouloudia Club Alger kwa maana MC Alger kutoka Algeria, lakini nafasi ya 24 wako Atletico Petrols, lakini nafasi ya hiyo hiyo ya 24 ziko timu mbili kwa maana ya Luanda, Petro Luanda. Nafasi ya 25 El Nasr wako nafasi ya 10 ya 25 kutoka nafasi ya 17 katika kipindi kilichopita, lakini nafasi ya 26 wako Gor Mahia ya nchini Kenya kwa maana ya Afrika Mashariki. Hii ni timu nyingine tena ukiachana na Simba ambayo imeweza kuingia, lakini nafasi ya 27 wako Kaizer Chiefs ambao wanashika nafasi ya 27 kutoka nafasi ya 92 ambao ndo watacheza na Simba. Nafasi ya 29 ni Stade Malien ambao walikuwa nafasi ya 29 katika kipindi kilichopita. Nafasi ya 30 ni Hassan Agad ambao kwa kiasi kikubwa na kwa nafasi hiyo. Na tazama hapa, aliyokuwa nafasi ya 13 kipindi kilichopita alikuwa ni Pyramid Football Club ambaye amempatia Simba na Simba ndo mwenye nafasi hiyo kwa hivi sasa, Simba akitoka nafasi ya 28. Hivyo ndo vilabu 30 bora barani Afrika kwa mujibu wa CAF. Shirikisho la soka barani Afrika lilitoa orodha ya vilabu 30 bora Afrika siku moja tu kabla, siku moja kabla ya draw ya robo finali ya CAF Champions League na kombe la shirikisho ambayo liliweza kupangwa na tayari imeshakwisha kuweza kupangwa na kufahamu ni kitu gani ambacho kinachukua nafasi kuweza kusonga mbele. Simba washinde wenyewe tu sasa. Hii ni mara baada pia ya juzi kufanyika draw ya robo finali ya ligi ya mabingwa Afrika inayokutanisha Kaizer Chiefs ya Afrika ya Kusini. Takwimu za rekodi na uzoefu wa Kaizer Chiefs katika michuano hiyo zinawapa nguvu Simba kuweza kuweka katika nafasi nzuri pia kisaikolojia kupata matokeo mazuri dhidi ya wapinzani wao mara baada ya draw iliyofanyika Ilikuwa alasiri ya juzi jijini Cairo, Misri. Simba imetinga robo finali ikiwa na takwimu bora kitimu na hata kwa mchezaji mmoja mmoja kulinganisha na Kaizer Chiefs walivyowazidi kwa vipengele vingi kitakwimu. Kaizer Chiefs pia imeonekana kuwa dhaifu katika safu ya ushambuliaji na hata ile ya ulinzi katika michuano hiyo, tofauti na ilivyo kwa Simba, na ikiwa imeshindwa pia kujirekebisha, kazi inayoweza kuwa nyepesi kwa wawakilishi hao wa Tanzania. Katika mechi sita za hatua ya makundi, Kaizer Chiefs wameruhusu nyavu zao kutikiswa mara sita, ikiwa ni wastani wa bao moja katika kila mchezo, na pia wamekuwa dhaifu katika kushambulia, kwani wamefunga mabao matano tu. Hivyo ni tofauti na Simba ambayo katika mechi sita za hatua ya makundi wameruhusu nyavu zake kutikiswa mara mbili tu, huku pia ikifunga jumla mabao 9. Wakilishi hawa wa Afrika Kusini wamekuwa hawafungi idadi kubwa ya mabao wanapokuwa nyumbani, kwani katika mechi tatu wamepachika mabao mawili tu, na hilo pia linaweza kuwa na manufaa kwa upande wa Simba. Kwa ujumla, Kaizer Chiefs inayonolewa na kocha Gavin Hunt imefunga mabao 7 katika mashindano hayo msimu huu, na kati ya hayo kinara aliyefunga idadi kubwa ni beki Eric Mathoho ambaye amepachika mawili. Hivyo ni tofauti na Simba ambayo katika mechi zote mashindano hayo msimu huu imefunga mabao 14, ambako Clatous Chama ni kinara akifunga mabao 4 akifuatiwa na Luis Miquissone ambaye amefunga matatu, huku Chris Mugalu akipachika mabao mawili. Kaizer Chiefs wameachwa ama wanaachwa mbali na Simba katika kipengele cha uzoefu, kwani hii ni mara ya kwanza kutinga hatua robo finali na hatua ya makundi tangu mfumo wa mashindano ya ligi ya mabingwa Afrika ulipopandishwa, tofauti na Simba ambayo hii ni mara yao ya pili kutinga hatua robo finali, huku pia wakiwa wametinga makundi mara tatu. Simba itaanzia ugenini kwenye mechi hiyo ambayo itapigwa kati ya Mei 14 au 15 kabla ya kurudiana jijini Dar es Salaam Mei 21 22 na kuweza kuamua hatima ya kufuzu nusu fainali ya michuano hiyo. Kama Simba itavuka salama, itafika rekodi ya mwaka 1974 ilipocheza na Mehalla Al Kubra ya Misri, wakati huo michuano ikifahamika kama klabu bingwa Afrika. Hata hivyo pia nusu fainali ya Simba au Kaizer Chiefs inaweza kuvana na kati ya Wydad Casablanca ya Morocco na MC Alger ya Algeria. Baadhi ya mashabiki wa Simba pia wamechafua katika mitandao ya kijamii wakiamini timu yao nafasi kubwa ya kuweza kufika hata fainali kama itamaliza na Kaizer Chiefs kisha kukutana na Wydad watakaocheza na winga wa zamani wa Young African Simon Happygod Msuva au Algeria ambao hawana maajabu makubwa barani Afrika. Lakini watu wa kuchungwa sana, pamoja na Simba kuwa na uwezekano mkubwa wa kuweza kuwatupa nje Kaizer Chiefs, inapaswa kuwachunga nyota kadhaa wa timu hiyo ambayo pia licha ya ubora wao, thamani yao walionayo sokoni imewafanya wawe wanatazamwa kwa jicho la karibu zaidi na timu mbalimbali pindi zinapokutana na timu hiyo ya South Africa. Kwa mujibu wa mtandao wa Transfer Market, mchezaji mwenye thamani kubwa sokoni wa Kaizer Chiefs kwa sasa ni mshambuliaji Zimbabwe Khama Billiat, ambaye pia anaweza kucheza kama winga kiungo, mshambuliaji mwenye thamani ya euro 1.5 milioni, takriban bilioni 4.2, akifuatiwa na kipa ambaye ni nahodha Itumeleng Khune mwenye thamani ya euro 77, 775,000, takriban bilioni 2.3. Ukiondoa hao wachezaji wengine wenye thamani kubwa ambao pia wamekuwa tegemeo Kaizer Chiefs ni Daniel Cardoso mwenye thamani ya bilioni 2.1, Leonardo Castro mwenye thamani ya bilioni 1.8, Eric Mathoho na Daniel Akeb ambao kila mmoja ana thamani ya bilioni 1.7, Samir Nurkovic mwenye thamani ya bilioni 1.5. Moja kati ya vitu ambavyo kwa kiasi kikubwa pia vinaweza kuwa na nyakati nzuri sana kwa upande wao na kuona ni kitu gani ambacho wanaweza kukifanya katika mchezo huo, kwa maana kwa mujibu wa takwimu ambazo nimeweza kujuza, lakini pia thamani ya baadhi ya wachezaji kutoka kwenye timu hiyo ya Kaizer Chiefs. Simba wanachotakiwa kufanya hapa ni kuwa na nidhamu, lakini kuwa na kucheza kwa nguvu zote, wakiamini kwamba nusu fainali ni mara baada ya kumaliza mchezo ugenini na kuja kumalizia hapa nyumbani kunako dimba la Benjamin Mkapa.